Hujambo mtazamaji, na karibu kwenye kipindi cha Storyline kinachokujia kila wiki kutoka runinga ya Hope Channel Kenya na radio ya Adventist World Radio 91.6 Nairobi. Jina langu ni Catherine Yameno Ntita. Nashukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kuishi na kuona siku nyingine na kuendelea kufanya kazi yake. Nashukuru Mungu kwa kazi, sababu najua kwamba kuna wengi wanaoumia sana, hata nafasi ya kutembea na kukutana na watu wake sehemu mbalimbali za nchi hii ya Kenya. Ningali nashinda hapa Shakahola sababu vipindi ni vingi hapa. Kuna watu ambao wamemuona Mungu kwa macho. Nashukuru Mungu kwa sababu hiyo, na leo nina mgeni hapa, dadangu Fibi Nzaro, msichana wa mchungaji. Ninajua kwao pale nyumbani, lakini ni mbali, hata nikashangaa sana kwamba alitoka huku akaingia hapa Shakahola. Dada Fibi, karibu sana.
Asante.
Sindazi.
Sinda maana
Sina utu.
ndivyo.
Nimefunzwa hiyo miaka 3, sijaongezwa maneno mengine. Nikikaa hapa najua nitapata mengine.
Nitapata mengine.
Ulizaliwa wapi lakini?
Nyumbani kwa kuzaliwa ni Uchumani, sehemu za Kilifi kule.
Chumani. Na wewe ni mtoto wa pasta Enosh Kitsao.
Mimi ni mtoto wa mchungaji Pastor Enosh Kitsao, mimi ni mtoto wake wa pili.
Mtoto wa pili.
Yeye ako na watoto watano, Mungu alimbariki na watoto watano, mimi ni wa pili. Ako na binti watatu na vijana wawili. Mimi ni wa pili.
Hivyo wewe ulizaliwa kwa familia ya Wakristo tu. Babu ni msabato, ni mchungaji.
Namshukuru Mungu sana.
Maisha yalikuwa mazuri.
Maisha yamekuwa mazuri sana.
Pale nyumbani kulikuwa na wengine pengine hawaendi kanisa, majirani na watu kama hao.
Majirani kuna wale walikuwa waende kanisa, lakini uzuri sisi kwa sababu ya kazi ya mzee hatujaishi sana pale Chumani. Wamekuwa wakipewa kazi wanahama, tunahama na anafahama na familia yake. Sasa tumekuwa watu wa kuzunguka, kwenye ataenda kuitwa kufanya kazi tunaenda naye. Kwenye ataitwa kufanya kazi tunaenda naye. Hata masomo mara nyingi madarasa nimesoma kila darasa mahali pake, kila darasa mahali pake, kila darasa mpaka nikamaliza hivyo.
Hivyo sasa kila mwaka uko sehemu fulani shule.
Mahali pengine hata Marafa tumeenda tumeishi Nairobi, Karura tuliishi sehemu za Kwale huko, Changamwe kule, Mikindani, Ziwani pale tumekaa, Kilifi ameletwa kama mchungaji, tukaenda kuishi na yeye hapo. Mara nyingi alikuwa akihama na hama na familia yake. Sasa tunaenda kukaa na baba hapo. Kule kwa babu tulikuwa tunaenda holidays, wakati wa likizo tunaenda kumsalimia babu. Hivyo ndio tumekuwa tukiishi.
Haukukasirika ati mnabadilishwa shule, unatengeneza marafiki mwaka huu kabla hujarudi Januari tena mnaenda?
Sisi tulikuwa tunafurahia tu kuwa na baba. Baba alikuwa anatupenda sana. Tulikuwa tunaishi vizuri. Lakini nilipenda maisha venye alikuwa anaishi na sisi. Asubuhi tu lazima tukuwe na devotion, jioni lazima tukuwe na devotion. Yale mazingira vile tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunafurahia.
Ulimpenda sana huyo baba.
Sana baba, sana sana.
Na mamako namfahamu.
Mama alikuwa amelegea legea kiimani, lakini baba alikuwa strong. Mara nyingi baba asingekuwepo nyumbani, hizo devotion zingefifia kama ni mama aongoze. Lakini baba akiwa alikuwa anajikaza sana. Hata imani, kushika imani, nimeshika imani kwa sababu ya baba.
Kwa hivyo hata wewe unafanya hivyo sasa.
Na mara nyingi hata vile nimeoleka huko, nilikuwa nikimtembelea babangu ananisisitiza sana, shika imani hata huko kwenye huko, hakikisha umelea watoto wako kwa imani vile nilikuonyesha. Alikuwa ananidai advice. Sasa sikutaka kuachilia kumlet down.
Ulimaliza shule halafu ukaenda wapi sasa?
Nilipomaliza shule, mimi nilisoma shule mbalimbali, lakini nikifanya darasa la 8 nilifanya Mary SDA Primary School. Aliniweka hapo boarding. Yeye alikuwa amepelekwa sehemu za Mpeketoni. Akasema kule ni mbali na wewe uko karibu kufanya mtihani. Akanipeleka pale boarding Mary. Nikafanya hapo hapo KCPE. Nilipomaliza nikaitwa shule nyingine inaitwa Gede. Wakati ulikuwa mixed, iko pale kama mnaenda Mombasa Gede. Lakini akasema sitakupeleka huko, akanipeleka shule nyingine ya kanisa huko Mtitu SDA. Ndio nilisoma kwa high school. Nilipomaliza huko sasa Ndio nikakuja nikakaa nyumbani, akanipeleka college ya medical lab, nikafanya certificate kwa sababu kulikuwa kuna wadogo zangu pia wanasoma. Nilipomaliza hiyo certificate ya medical lab, nilifanya Mombasa Polytechnic zamani hizo. Nikaoleka sasa, nikafanya harusi, nikaolewa na huyu mume wangu, ndio nikaja huku.
Mm. Mm. Sasa huyu mume wako ulimtoa wapi?
Huyu mume wangu wakati tulipokuwa nimemaliza form 4 ndio baba alikuja akastawisha ile shamba yake pale Malanga. Sasa mimi vile nilikuwa siko shuleni, sasa nikawa niko pale. Hata pale nilikaa sana kutengeneza boma na mamangu na last born wetu. Sasa hao washiriki wa huku Shakahola, hii ni Sabbath School. Kitambo hicho ilikuwa ni Sabbath School ya Malanga Church. Sasa alikuwa Sabato ya mwanzo wa mwezi wanakuja Malanga. Malanga ndio mother church yao ilikuwa. Hata sasa ni mother church yetu. Sasa wakawa wanakuja huko, wana visit huko. Sasa siku moja tukawa tuko na camp meeting. Kama vijana tukatengeneza drama ya kupresent na Sabbath. Sasa tukacheza na hiyo drama. Kumbe yeye alikuwa ananiangalia tu, ananichunguza chunguza, mimi hata alikuwa simjui. Sasa tulipomaliza kuact hiyo drama, makambi ilipoisha, brother yake akakuja huko kwa board meeting. Brother yake mdogo pia ni mwalimu. Akakuja, alipokuja akaniona, akaniambia nimetumwa na brother yangu nikusalimie. Nikamuuliza brother yako ni nani? Anasema mlicheza na ile drama, alikuwa akamdescribe. Nikakumbuka kweli kulikuwa na kijana alisema alikuwa amevaa raba za white nini. Oh, ndo nikamwambia ni brother yako, akasema yeye, akasema basi wamekusalimia sana. Ndio maneno inaanza sasa. Kumbe ametuma salamu lakini bado ana kitu atasema siku nyingine.
Mhm. Mhm.
Haya, sasa tukaendelea. Siku nyingine walipokuja tena kwa kanisa akanitafuta sasa. Akapitia kwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ndo akaniita, akaniambia nataka nikuongeleshe. Sasa mimi nilipoitwa na mzee wa kanisa nikafurahi, maana nilikuwa nimemaliza shule, wakati ulikuwa sijaenda college, nikajua huyu pengine anataka kunipatia kibarua hivyo. Kufika ndo kumbe wameongea, akaniambia kuna kijana anataka mzungumze, anaitwa so and so. Nikashindwa sasa tunazungumza nini? Sasa akaniconnect kwa huyo kijana. Sasa tulipokutana ndo akanieleza, akasema tu direct, sema mimi nataka nikuoe. Nikamwambia mimi hata sijafikiria hiyo maneno wakati nilikuwa sijaenda college. Nikamwambia mpaka niende shule kwanza nifanye college yangu hata nipate kitu ya kushikilia, ndo kama ni kuanza maisha ya familia nianze.
Mm.
Akasema mimi sina shida, nitakusubiri.
Mm.
Sasa alipoongea hivyo akarudi kwao. Mimi ndo babangu akanipeleka shule, nikafanya hiyo certificate. Nikiwa katikati ya kufanya hiyo certificate, babangu akasimamishwa kazi ghafla pale Kenya Coast, sijui kuna shida gani, akasimamishwa kazi. Sasa nilikuwa naishi naye kule Mikindani Mombasa. Aliposimamishwa kazi akanipeleka kuishi na rafiki yake, alikuwa anaitwa Pastor Osindo, Oscar Osindo, sasa yuko ng'ambo.
Namfahamu.
Nikaenda kuishi na wao, alikuwa na familia pia. Nikaenda nikakaa na wao. Babangu akarudi nyumbani hapo Malanga. Sasa maisha ikawa ngumu kwa babangu, maana alikuwa amepoteza kazi na alikuwa na watoto wengine bado wako shuleni mbali na mimi.
Mm. Mm.
Lakini mimi nikakazana huko, nikamaliza certificate yangu nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani sasa ndo preparations huku kwa wameendelea na preparations za kupeana dowry. Kaenda kwa nikampenda.
Kwa hivyo ulimpenda. Kwa nini ulimpenda?
Yaani nilimuona tu vile ni mtu ni kijana mambo na pia alikuwa anapenda Mungu.
Mhm. Mm.
Maanake katika zile advice ambazo babangu alikuwa amenipea ninapoangalia mchumba, alikuwa amesisitiza sana mambo ya imani. Sema mambo ya umaskini si shida, lakini maana mnaweza anzia mahali na Mungu akamuinua, lakini imani ni changamoto, lazima mtu awe wa imani moja na wewe. Sasa hiyo ndio nilikuwa naangalia sana katika zile qualifications. Sasa alipokuwa ni wa imani yangu, nikaona pia sio vibaya. Lakini changamoto nilipata baada kuanzisha huu uhusiano, nilitamani kuja kujua huku kwao.
Mm. Mhm.
Mara ya kwanza ni tuka organize trip ya vijana wanilete huko, sikuja peke yangu. Tuka organize trip ya vijana, tukakuja kama trip, tukakuja hapo kwa hiyo boma.
Mm.
Hiyo distance. Kwanza wakati wa transport ilikuwa shida, gari inakuja inaishia Chakama, haikuwa inafika huko, hiyo public van.
Mhm.
Tena ilikuwa haiji kila siku, ikikuja kama leo, kesho haikuji, inakuja the next day. Sasa sisi tukatumia minzi za baiskeli
Kutoka Mombasa, kutoka Malanga.
Kutoka Malanga. Tukakuja hivyo na hiyo barabara tukaingia hapo. Kwa tunafika hivi tumechoka. Sasa wakati huo ile Sabbath school walikuwa wamejenga huko, haikuwa Shakahola, ilikuwa iko huko. Sasa tulikuwa tunakuja kabisa tunafanya ibada huko. Basi nikahuzunika ile mara kwanza nilikuja nikaona hiyo mazingira, hiyo boma vile wanakaa. Wengi walikuwa hawajaenda shule, wa mama wenye wameoleka hapo, maana huyo baba vya huyo father in law alikuwa na bibi wawili. Bibi mkubwa ndio mamake bwanangu, amezaa watoto 10. Huyu bibi mdogo naye amezaa 10. Wale wanaume ndio wengi na wote wako hapo, kila mtu na bibi yake, kila mtu na bibi yake, mwingine ako mpaka na hao wawili. Tumezungukana hapo, tumezungukana hapo. Sasa wale mabibi ambao walikuwa wameoleka pale, wengi walikuwa hawajasoma, wote walikuwa hawajasoma. Pili, walikuwa si wa Kristo. Wengi wao walikuwa si wa Kristo. Wachache ndio walikuwa wa Sabato, lakini wengi walikuwa si wa Kristo. Sasa nikaogopa, nikasema hapa kweli nitatoboa na imani. Alafu pia walikuwa wanapika ile pamoja, walikuwa yani wako kiprimitive ile, wako very local. Nikaogopa. Alafu wale vijana ambao walikuja nao wengine pia wakawa wanaongea negative, nasema mimi nikose kazi nipate bwana hapo wa upande huo siwezi kubali. Sasa wanaongea lakini hawajui kama wananihati.
Hawakuwa wanajua kwamba una rafiki.
Alikuwa anajua, hawako wanajua. Ilikuwa haijachacha vile sana. Sasa niliporudi nikarudi kama nimehuzunika, nikaenda nikamwambia mamangu. Nikamwambia kule mahali nimeenda nimeona sijapenda hayo mazingira. Hata kama huyo bwana nimempenda, lakini huko kwao kuko hali ngumu, ni kwa shida, sioni kama nitatoboa. Akaniambia usijali, si lazima hata muishi huko. Mungu akiwabariki mnaweza nunua mali kwenu na mkajenga. Nikafikiria nikaona pia hilo ni wazo. Maanake hata mtu kama unataka kumwacha utamwachaje? Naambia mimi sasa sikutaki kwa sababu kwenu kuko vibaya. Wewe ni Ukristo gani? Sasa nikasema pia hii naona huyu mama pia ameongea vizuri. Nikajipa tena moyo, nikakazana na relationship.
Lakini hukumwambia.
Sikumwambia. Sasa ni yetu na mamangu ya jikoni. Hadi tukaendelea na mahusiano. Sasa wakati huo tukija hizo trip, mimi sasa ndo naendelea na ile college. Huku nako nao wako serious, wameanza mambo ya dowry. Wakakuja negotiation, baba akaongea kila anataka, wakaanza sana, anapeleka ng'ombe, alipeleka ng'ombe. Haya, mipangilio ikapangwa. Nilipomaliza hivi shule sasa, tena roho ikakataa. Nikamwambia babangu yule kijana namwacha. Akaniambia mbona? Sasa sababu yenye ilikuwa hapo, kuna siku nilimwandikia barua nikaipeana imfikie. Sasa hiyo barua hakurespond. Wakati huo hakukuwa phones. Sasa hiyo barua hakureceive. Yaani hakurespond. Nikachoka, nikasema sasa mimi nimemwandikia barua na hata jibu huyo akai mtu wa maana kweli. Kumbe ile barua hakuwa ameipata. Sasa mimi nilikuwa natafuta tu sababu ya kumwacha. Sasa ndio ningeenda nikamwambia babangu, mimi kulingana na vile naona huyu mtu sioni kama tutapelekana. Akasema mimi namwacha. Nisikie tu roho yangu niachane naye. Akaniambia usijaribu kufanya hivyo, usini disappoint. Ai, natafuta yani reason, lakini sababu kubwa ni huku kwao. Lakini sasa sioni vile kama ni reason ya kutosha. Sasa ikabidi sasa nikazane, niendelee na hiyo relationship. Na basi tukaendelea mpaka mahari ikalipwa, tukapanga date ya harusi, mipangilio ikafanywa, tukafanya harusi, tukaja nyumbani. Hata ukiona picha zangu za harusi sikuwa na furaha. Nilikuwa najua nimeenda kujiingiza mahali ambapo hapo sijui naanzaje, lakini kimoyomoyo nilikuwa namwambia Mungu nitangulie. Nikaja.
Uliolewa mwaka gani?
It was 2000.
2000.
Yeah.
Sasa ni miaka 24 ukiwa hapa.
Nimerukaruka kuzunguka. Sijakaa hapa miaka yote. Silikuwa naenda kazi, kuna kazi nimekuwa nikifanya fanya. Sasa mara nyingine niko nje narudi. Mpaka nikaamua sasa kukaa.
Lakini sasa ile siku uliingia hapa kabisa, umemalizana kabisa, umesema I do.
Mlikuja hapa nyumbani?
Nilikuja hapa nyumbani, sherehe ikafanywa hapa, walichinja ng'ombe, tukafanya sherehe, wakamaliza. Babake wakati alikuwa si Mkristo, mamake si Mkristo, wakanifanyia ile yao ya kienyeji sasa, ya harusi ya kienyeji. Ile baada ile ya Kikristo wanasema kuna yao ya Kigiriama. Unapelekwa kwa nyumba ya father in law, hapo nje unapewa ile kiti ndogo na keti, anakumwagia mafuta akikuaccept kama daughter in law. Nikafanyiwa hiyo. Kamaliza. Sasa nilipomaliza nikakaa. Sasa harusi ikisha hiyo ya Kigiriama pia, sasa unapewa duty ya kupikia watu sasa.
Aha.
Kawaida ya Kimijikenda. Inafika siku yako sasa ya kupika, unapikia the whole boma.
Wote hao. Hao watoto wote, wake zao.
Wote hao. Wote, wote, familia yote, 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 yote.
Sio ni kama kupikia pati.
Ulikuwa tunapika hii kama ni maji ya sima, kwa tunatumia hii 20 liter, hii gallon ya 20 liter.
Eh.
Unamimina kwa sufuria yote ndio maji ya sima.
Hmm.
Sasa alikuwa anapika peke yako kama huna watoto wakubwa kukusaidia. Sasa mimi nilikuwa ni mimi tu. Sasa kuna huyu Jafet yenye alikuwa hapa jana, bibi yake alikuwa yuko hai bado. Ndio alikuwa ananisaidia, alikuwa anapikia jikoni kwake. Maana mimi sikuwa na jiko ya nje ya kuni. Alikuwa anapikia nyumba yangu iko hapa, yake iko hapa. Akawa anapikia hapo, akawa ananisaidia.
Na unapika hivyo kila wiki ama?
Tuna rotate in turns, tunapika in turns.
Hmm.
Mimi nikipika leo, kama ukianza leo jioni, kesho lunch unapika unamalizia jioni, mwingine ana take over. Wale ni wewe ndio unatafuta.
Na chakula ni wewe ulitafuta. Unakula pamoja.
Tunakula pamoja, kuna venye unaserve wa mama, unawasavia kwa bakuli moja hivi kubwa, alafu na kama tubakuli tuwili twa mboga. Wa baba pia wako na mahali sehemu yao, tunaita dhome, mahali wanaume wanakaa, unawapelekea sima yao hapo na tubakuli tuwili twa mboga. Sasa watu wote wanachovya hapo, watu wote wanachovya hapo. Watoto ile rika, kuna ile age group unawapanga according to their ages. Wale vijana vijana mahali kwao unawapelekea bakuli yao moja ya sima na kama bakuli mbili ndogo za mboga. Na wale watoto wadogo pia wanakalishwa mahali pamoja hivyo. Ndio nilipata lifestyle ilikuwa inaendelea hivyo.
Mm.
Ilinipatia changamoto, maana kule kwetu tulikuwa tunazoea chakula, kila mtu ana kibakuli chake, unashika tu hivi hapa mnakula nyote hapo.
Mm.
Kama ni maji ya mkono ya kunawa ni bakuli tu hivi moja, nyote mnanawa hapo, nyote mnanawa hapo.
Mm.
Hai, niliteseka, chakula ilikuwa siwezi kula vizuri, niliteseka.
Na huwezi kurudi ujipikie tena.
Ni uchoyo tena, umepika huku umechoka tena uende ujipikie tena kivyako. Sasa hiyo ni kazi gani? Unavumilia tu. Mara nyingine kama si siku yako ya kupika umejichelewesha huko, labda umekuja kuitana, chakula kiko tayari, we bado unaoga, hawakungoji. Ukifika wameanza, ukifika chakula kimeisha. Nikamwambia bwanangu, hii maisha imekuwa ngumu, sijui kama nitafanyaje. Akaniambia nitatafuta stovu, wewe mara nyingine unapika hapa ndani. Nikamwambia ni sawa. Akanitafutia stovu, ikaleta kelele, maneno mengi, maneno mengi. Kwanza hata vile nilikuja tarehe hawakunipenda, walikuwa wanaongea, oh, mwanamke ni msomi, oh, huyu ametoka sijui wapi, atalima kweli huyu. Wanaongea mpaka unasikia wale wa mama sasa.
Mm.
Wale ma co-wives.
Mm.
Wanaongea vibaya vibaya. Hasa mara nyingine ilikuwa ikifika tani yangu ya kupika, bwanangu alikuwa ananisaidia hivi, maanake aliponioa yeye alikuwa ni mwalimu tayari. Alikuwa anafunza shule nyingine, the farthest primary school, government school yenye iko karibu Tsavo huko, inaitwa Kulalu ADC Primary School.
Mm.
Hiyo ndio shule alikuwa anafunza. Sasa chenye alikuwa ananisaidia nacho kwa anakaa, tunakaa kaa hapa, alafu kama ni siku zake za kazi narudi kukaa naye huko, tunaenda naye, aniache hapa kwa boma.
Mm.
Sasa akinipeleka huko wana complain, wana complain, wanaambia sasa huyu bwanako anaenda kazi, wewe unaenda kufanya nini huko? Mpaka siku nyingine wamenikalisha. Suka hapa nyumbani tukufundishe kazi. Wanafuata fuata bwana kwa huko kwa nini? Nikimueleza bwanangu ananiambia sasa mimi si ndo nimekuleta.
Mhm.
Sasa hapo unakaa na nani hapo ukae, mimi nikae kule, wewe ukae hapa na nani? Sasa tunaenda huko. Nakaa huko weekends ndo tunajaribu kuja kanisa, mara nyingine tunashindwa maana ni mbali.
Ni mbali.
Alafu kuna wanyama wanyama hapo katikati.
Mm.
Sasa pia ikanisumbua, nikasema sasa kiimani pia ilikuwa nasikia ni kama
Wanakufinya.
nadidimia kiroho. Nasikia kama nguvu zinaniishia za kiroho. Lakini nikawa namlilia Mungu, tunamwambia hata kama niko katika mazingira magumu, nilindie imani yangu.
Mm.
Yote yatendeke, lakini nisipoteze imani. Maisha haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu.
Pambana,
Ukazaa.
nikazaa watoto wawili. Nikazaa watoto wawili vijana. Mpaka akapewa transfer huko. Akapelekwa shule nyingine huko past Chakama inaitwa Mkondoni Primary School. Tukahamia huko. Sasa akawa anafunza huko. Na mimi nilikuwa sijaajiriwa, maanake ya lab nilienda nikafanya fanya, lakini watoto wakawa wananisumbua maana walikuwa ni wadogo. Baadaye nikawacha, nikasema nikae nilee hao watoto kwanza. Kalea watoto. Alipoenda huko Mkondoni ndio nikawa ninatafuta kazi nafanya fanya na yeye huko. Baadaye nikaondoka huko Mkondoni nikaenda Baraton kufanya education. Nikachange kabisa career. Nikatoka huko na watoto. Maana hata kuna kwa kanisa haikuwa. Hasa hata kuwalea watoto katika imani pia ilikuwa inanisumbua. Hakuna kanisa karibu. Sasa nilipotoka kwenda bara, nikasema pia afadhali niende nikalee watoto kiroho. Kaenda kaweka BIS pale. Na yeye nikawa nasema nikifanya kozi zangu pale, watoto wa Lesi wanapata huduma za kanisa, mimi mwenyewe pia nakuwa enriched kiroho, nikasikia vizuri. Nikakaa huko nikafanya hiyo degree yangu nikamaliza. Nikarudi. Sasa bwanangu pia amekuwa na challenge, amekuwa akiugua ugua sana. Mara nyingi nikiwa mbali na yeye anagonjeka, anagonjeka, anagonjeka. Sana sana alikuwa anaumwa na kichwa. Kichwa. Nikajaribu kumpeleka kwa hospitali, mpaka kuna hospitali nyingine wakaniambia huyu ametumia dawa nyingi sana, asitumie tena dawa. Kichwa yake imekuwa ya muda mrefu. Maana kulikuwa na exercise book anaandikiwa na kupimwa na hawaoni kitu, lakini kichwa kinamuuma. Sasa nikaamua acha nimuombee, nianze huduma ya maombi. Hata hiyo kuombea watu nikaanza na yeye. Sasa nikawa namuombea. Mara za kwanza alikuwa na resist. Hataki. Nikashindwa mbona. Nilipouliza mashauri akaniambia basi si hali ya kawaida, chacha sana kumwombea. Basi nikawa namuombea. Maana hata ile devotion yenye maisha dadi alikuwa ametufundisha asubuhi mnaomba, yeye nilimuona hana interest asubuhi. Sasa nikaona sasa ni mimi nijikaze. Sasa asubuhi ni mimi nang'ang'ana na devotion, jioni ni mimi. Asubuhi ni mimi, jioni ni mimi. Nikimuongelesha nasema wewe endelea. Sasa nikaona hapa ndo kwa kukazana sasa. Nikaona hii si hali ya kawaida. Ndipo dig history yake nikapata kuna vitu vilifanyika kwa hiyo kutoka kwa wazazi wake, kwa sababu wazazi wake walikuwa si wacha Mungu. Walikuwa sana sana wao wamewaingiza mambo ya uganga nini, walikuwa wakigonjeka wanawapeleka kwa waganga. Wakigonjeka ni kwa waganga. Sasa hiyo maisha ndio walikuwa wameishi sana, kama ule mwili wake ulikuwa na nguvu za giza. Sasa nikamfanyia maombi, nikawa namuombea, nikawa mara nyingine naingia kwa saumu, ninafunga, namuombea mpaka nikamwona sasa amefunguka.
Amen.
Nikamwona sasa anaweza hata akasoma neno, akatuongoza kwa neno. Akaomba, nikasikia vizuri.
Hivyo sasa, lakini huo muda wote kanisa anaenda.
Anaenda.
Lakini sasa
Nikaona mara nyingine ilikuwa mimi ni mtu wa kuimba tu, naweza pata ninafanya kazi nianze kuimba tu wimbo. Alikuwa ananiambia una kelele. Hiyo nyimbo haiwezani na kichwa changu. Nikashindwa kelele aje na wewe unaenda kanisa. Sasa nikawa na interest. Nikajua hapo kuna vitu viko sawa. Na mimi nilikuwa sijui mambo ya nguvu za giza kwa sababu vile tumelelewa.
Huna habari.
Hasa nikawa nauliza. Nikawa nauliza mimi naona hivi na hivi nasikia huyu akasema basi hapo wewe ni uombe sana, muombe. Ambaye kuna mchungaji mwingine alikuwa anamuuliza ushauri anaitwa Pastor Joshua Kagurira, ndio nilimuapproach.
Namfahamu yule mzee.
Hata huko alikuwa anakuja, nilimuita. Akawa namuuliza naona hivi na hivi na hivi. Ndio akaniambia hii ni mambo ya nguvu za giza. Siri yake ni kuomba. Sasa nikagundua basi siri ya maombi ndio hiyo. Kawa naomba mimi. Asubuhi naomba, mchana wakati mwingine kama niko peke yangu na kama hivi naomba, mara nyingine nachukua saumu, nafunga, namuuliza Mungu hapa ni shida gani, Mungu nisaidie, nifunulie hii. Namshukuru Mungu. Nikajizamisha ndani ya maombi.
Mpaka sasa wale wakawa sasa ni kama hawapendi, wengine wakaanza kusumbuka na hiyo maombi. Wana complain, oh, anajifanya Mkristo sana, kuomba kila saa kila saa. Kumbe hao nao walikuwa na shida zao. Kumbe hao nikagundua nao wako na shida zao. Sasa ikabidi nianze kuombea mmoja mmoja. Wakati mwingine naita wachungaji huku ki private, tunapanga tu maombi pale ya boma, naalika wachungaji wanakuja kutufanyia maombi. Nashukuru Mungu tumeendelea vizuri.
Amen. Acha basi tuchukue break hapo. Hiyo ni ngumu lakini mtazamaji usiende mbali, huyu dada Fibi ana mengi. Lakini kweli nimeona kumbe maombi hufanya kazi. Wengine tunaomba tu, lakini ndani yako unasema tu, ai, itajibiwa kweli? Na ungali unasema unamuomba Mungu. Mungu hujibu maombi.
Amen.
Basi kunyweni maji, mimi nikunywe yangu hapa, alafu dakika moja tu mimi ndio huyo. Karibu tena mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi ni Storyline na jina langu ni Catherine Nyameno Ntita. Mgeni wangu ni dada Fibi Nzaro, mtoto wa mchungaji Enosh Kitsao. Dada Fibi, sasa ukatoka huku kwa nuru, wacha niseme kwa nuru sababu huko
Gizani.
naona mabarabara, naona nini, ukaingia hapa. Kwanza kuna mambo ya kimila, kwanza kanisa ni mbali, tena unakutana na mambo mengi mengi. Unaniambia kwamba maombi yalikusaidia.
Sana.
Hivyo mtu akiomba Mungu husikia na kujibu.
Sana. Mungu anasikia maombi. Maana ahadi zake zote ameahidi katika maandiko, nilikuwa nazisoma na kuzidai. Nazisoma na kuzidai. Naombea Mungu ulisema hivi, naomba unitendee maishani mwangu. Mungu ni mwaminifu.
Sasa kazi ilipoisha, sababu umeniambia sasa uko nyumbani, uliamua kurudi hapa tu?
Nilirudi nyumbani nikaanza ukulima. Kalima, nikanunua pampu, mashini, nikaanza ukulima. Kalima na kuuza vitu na kupata chakula. Lakini mume wangu bado alikuwa yuko mbali, na kwa sababu alikuwa na shida shida, alikuwa ameshuku kama shida yake imetoka nyumbani. Sasa hakupenda nyumbani. Alikuwa anabaki huko Mkondoni. Sasa watu wa kwao wakawa ni kama wananilaumu, ni kama mimi ndo sitaki akuje huko. Sasa nilipoamua kulima mimi nikarudi huku kukaa huku, yeye akawa anakaa huko hataki kukuja. Sasa nikamuomba tu Mungu, maanake wakati huo mamake alikuwa bado yuko hai. Nikamuongelesha mamake, akaniambia wewe tu muombee. Nikawa namuombea tu, muombea tu mpaka mwenyewe akaanza kukuja nyumbani weekend. Anakuja nyumbani weekend, mimi niko tu. Anakuja shambani anaangalia, mara nyingine ananimotivate, mara nyingine anadharau chenye nafanya. Lakini nikasema najua tu siku moja utaelewa chenye nafanya. Na nikiwa huku nalima mahindi, nilikuwa nalima ndizi, nilikuwa nalima miwa huku chini.
Ulikuwa unalima nini sasa?
Hapa nimekuja juzi, lakini nilikuwa nakaa kwa hiyo boma. Alikuwa nalima huko chini, tuko na shamba huko chini. Nilikuwa nalima. Napata chakula na mapeni ya kujisaidia. Watoto wangu walikuwa wako shuleni. Uzuri alikuwa na support watoto fees, alikuwa hana shida. Kaendelea kulima mpaka mwenyewe tu siku moja from nowhere akasema nataka sasa nije nyumbani. Akachukua akaomba transfer. Akakuja sasa shule ya nyumbani.
Lakini wewe na hayo masomo yako yote, certificate ya lab technician, degree ya education, ikakuwaje?
Nimefanya fanya, nimefunza. Na nimefunza nilipotoka bara. Nimefunza Mkondoni secondary. Yeye alipokuwa huko Mkondoni sasa. Kulikuwa yeye alikuwa anafunza primary, hapo kulikuwa kuna Mkondoni secondary, mimi nilikuwa nafunza secondary. Nikafunza, lakini challenge ambayo ilikuwa niko nayo wakati nikienda hiyo university, sikuenda direct entry.
Nilienda na mature age entrance. Sasa ikawa inani challenge, siwezi ajiriwa na serikali. Sasa nikawa naandikwa tu na board. Sasa nikachoka, maana mshahara ni kama ndio, ni kama sio. Sasa nikaona pia inanisumbua. Ndio nilifunza kwa miaka kama 6 hivi, nikaondoka hapo, wakanipea shule nyingine nisimamie inaitwa Shumani Girls pale Kakuyuni. Wakaniweka hapo kama matron. Nikakaa hapo tena nikaona mazingira ni magumu, maana nilifika pale wale watoto walikuwa hawana shida, lakini principal alikuwa na mambo mambo ambao anashiriki nguvu za giza. Sasa nikiomba yale maombi ni kama natatiza mambo mengine. Sasa tukawa hatuko in good terms. Akawa ananichukia, maanake ukitokea shida ameniwekelea maneno huku, ananiwekelea maneno huku. Nikasema wacha tu basi niache kazi, nirudi nyumbani, nifuate kumtumikia Mungu.
Sasa hapa nyumbani nimeona una kazi nyingi ya ukulima iko, ingawa sijaona, lakini nimeona kazi kubwa kulingana na wale ambao ni umewahudumia.
Nawahudumia. Niko busy.
Ni kama Mungu amekuita kumfanyia kazi.
Kama Mungu ameniita. Maana hata nikiwa huko nikitaka kufanya ile ya Mungu, tena ninakuwa kama vikwazo kwa wale ambao niko nao. Sasa nikaamua tu acha tu nifuate tu line moja. Sasa nikiwa hapa kanisani ndo nimetegemewa kama sasa nimechaguliwa mzee wa pili kanisani. Kuna Sabbath school nimepewa kusimamia inaitwa Binzaro. Hiyo barabara ya Shakahola hiyo, kabla mfike kwa signboard, kuna barabara nyingine ilikuwa inaenda hivi left nyuma. Kama mnateremka ndio mfike kwa signboard. Kuna nyingine ilikuwa inaenda sehemu zingine inaitwa Bofu. Huko tulienda tukafanya injili huko ya door to door, tukafungua Sabbath school. Sasa mimi ndo nasimamia huko. Sasa every Sabbath wanaenda huko.
Peke yako ama unaenda na mtu?
Naenda na mzee na pikipiki. Wananipeleka na pikipiki kwa sababu hakuna gari ya kwenda huko from Shakahola. So tunatoka hapa na pikipiki tunaenda. Sasa hiyo Sabbath school tunaendelea nayo huko nako kanisani nimepewa majukumu. Kunako kuna hicho kikundi cha wamama na wasimamia wale wamama wajane.
Ulianzisha hicho kikundi?
Nilikianzisha hicho kikundi kwa sababu huku wanawake wengi wana shida, hasa widows ni wengi na single mothers ni wengi. Kama kuna boma nyingine pale, utapata hiyo boma hakuna mwanaume, waliaga wote. Ni wamama tu wako hapo na watoto, wamama na watoto. Sasa nikawa na interest, nikasema acha nianzishe hiki kikundi. Mbali na kuwafundisha kumjua Mungu, maana wengi wao hawajamjua Mungu. Huwa tunafundishana neno la Mungu, pia niweze kuwafundisha skills ambazo zitawasaidia kujikimu mahitaji yao ya kila siku. Skill moja ni kama kuwafundisha, kuna hizi sabuni za kukoroga hizi za maji, no chemicals, niwafundishe vile zinakorogwa, waende wafue. Maana hiyo sabuni kama mtu ako na watoto, ukinunua ile paketi ya 500 grams kila siku kila siku, hiyo pesa huwa haina wakosa. Unaona wengine wanakaa wachafu wachafu, sabuni hawana. Wakati mwingine unawapata wanafua maji, nguo na maji peke yake bila sabuni. Na zile chemicals ndiangalia, chemical yenye unaweza koroga kwa 10 liters inauzwa 300. Na wakati mwingine hata hiyo 10 liters unaweza ongeza maji ikafika nyingi yenyewe. Na hiyo ya 10 liters mtu anaweza fulia watoto karibu mwezi mzima. Sasa nikawa nataka niwafundishe hiyo. Hata tuliweka date tarehe 3 tutakuja kukutana niwafundishe. Hasa hizi kazi, kuna kazi ndogo ndogo zenye huwa nazifanya, nauza fruits pale Duke Center. Zenye inaweza nipatia pesa kununua kama hizo chemicals, alafu nawakorogea niwaonyeshe.
Wewe unauza fruits. Kwa hivyo tumekuweka hapa siku mbili, biashara umefunga.
Siendi, huwa naziweka pale kwa duka.
Oh.
Huwa siendi.
Kwa ndugu ya bwanako.
Kwa ndugu ya bwanangu, kuna duka yake pale, huwa naenda kumwekea. Alafu naenda tu kuchukua mahesabu. Maana kuna structure nimetengeneza pale haijakamilika. Sasa mimi ni wale, yeye ndo ananiuzia.
Pale kwa maduka.
Pale kwa maduka. Sasa hiyo pesa kidogo nikipata, inanisaidia kuwasaidia mambo mambo kidogo ya kununua hizo. Kama mtoto wangu, mtoto mkubwa alimaliza Kenyatta University.
Watoto wako shuleni sasa hivi.
Ako hapo Kilifi, amepata hospitali anafanya mazoezi hapo akingoja internship yake ya kupostiwa na government ile ya 1 year. Huyu wa pili ndo ako bara huko. Lakini alienda na intra government atulipi hiyo fee ya kama ya private. Kuna ile percentage government inamlipia. Sasa ile ambayo ni kidogo babake analipa. Sasa mimi niko tu shughuli zangu. Nilimwambia hiyo malizia, nimekusaidia huko nyuma. Sasa sehemu yenye imebaki kazana, mimi nimtumikie Mungu kwa. Sasa ile yangu kidogo kipata ni ya kuweka pikipiki mafuta ya kwenda ministry na kuwasaidia hao mama wa vitu kidogo kidogo.
Kanisani. Na nimekutana na kama Mama Joanna ananiambia kwamba ulienda kwake unamlipia bajaji, anaenda anakuja kanisa.
Sasa hiyo pesa yangu ndio kazi yake ni hiyo.
Ndio hii.
Maana huwezi omba mzee, utamkoroga mahesabu. Atawezana hizo hesabu. Sasa nilimwambia ushughulikia mtoto wako.
Lakini ni nini kimekufanya ukaishi hapa? Yaani sio ati ni kubaya vile, lakini naona umejenga. Ulifanyaje ukajenga mwanzo?
Wakati tukijenga, mimi maisha ya kuishi pale chini kwanza sikupenda. Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiomba, sikutaka kukaa nao pale. Nilikuja nikagundua ni kama tunatatizana. Maana wengi wengi wametoka background ambazo wazazi wao bado wanatumikia miungu. Sasa dini wameshikilia lakini si vile sana. Sasa nikaona nikiwa pale mimi nataka niimbe wakati wote, niombe wakati wote, ni kama nikawa naona nawasumbua. Sasa nikamwambia Mungu nitafutie kwangu. Maana kwangu mimi naweza amka saa yoyote, nikazungumza na Mungu saa yoyote. Hapa kulikuwa msitu hapa. Na watu walikuwa wanakuja wakiwinda hapa vidigdigi hapa. Nilikuwa nakuja napiga magoti hapo naombea Mungu nijengee nyumba hapa, mimi sina pesa. Nataka unijengee hapa nyumba. Maombi kwanza, niliweka maombi. Nikaomba, naomba lakini sina pesa yote mahali popote yenye nategemea. Kazi ni ile mara niko on, mara niko off. Lakini Mungu ni mwaminifu. Tukaanza kutafuta mawe pole pole. Unaona mawe kama hizi zinapatikana nyingi hapo chini mtoni. Ni nyingi hizi. Tukaanza kukusanya, tukatafuta watu wakakusanya grupu ya 5 mawe mahali wenye wanalipisha 500, 500, 500. Sasa tukawa tuna contribute mimi na mzee kidogo kidogo, tutafute transport wazilete hapa. Hivyo kidogo kidogo, mchanga pia inapatikana huku ya kujenga. Sasa tukaanza kuchanga, tunachanga, nikipata pesa kidogo, mzee akipata ile yake tunachanganya. Tunaenda tunatafuta materials, tunaitisha kama roli moja ya mawe, tunamwaga. Hivyo hivyo pole pole, hivyo hivyo pole. Hatukujenga tayari siku moja shush. Kwa tunaweka kidogo kidogo, tukipata pesa tunanunua materials kidogo tunaweka. Tukipata pesa tunanunua materials kidogo tunaweka. Mpaka tulipomaliza materials zote, mbao, mabati, nini, ndio akachukua loan ya labor charge na cement. Mzee sasa. Ndio tukajenga nyumba. Hivyo.
Hivyo ulichangia.
Alichangia. Nimechangia. Tumejenga sote.
Amen.
Nimechangia tena vizuri sana.
Umeniambia sasa wageni wowote wakitembea hapa kutoka kanisani, wakicha wiki ya maombi, makambi, ni hapa.
Mimi niko hapa. Kuna mama mwingine anaitwa Mama Lilian, huyu mwenye alikuwa anamtaja. Na kuna boma yake pia kule, bibi ya brother ilo mdogo. Sasa yeye ni mwalimu wa ECD, anafunza huko mbali. Sasa ndio huwa mara tunasaidiana. Mara nyingine wanaweza kuja kwangu, mara nyingine wakaenda kwake. Kama sasa hivi leo akiwa kama yuko shuleni, mimi ndio nakaa na wageni.
Sasa dada Fibi, ni nini ndoa hii imekufunza, na hasa kama mtoto wa pasta ambaye umetoka kule Chumani ukaolewa Shakahola, kwa boma ambayo wengine sio Wakristo kabisa kabisa, na wengine jana niligundua wako kwa dini mbalimbali. Ni nini hii imekufunza?
Hapa chenye nimejifunza, chenye ambacho nimejifunza ni kwamba mahali popote ukiwa na Yesu unaweza kuishi mahali popote. Maana kama singekuwa nimemjua Mungu mimi mwenyewe na singekuwa serious na dini, singeweza kukaa huko. Singeweza.
Maana nimepitia changamoto nyingi tu, hasa ambazo zilikuwa zinajaribu kutingisha imani yangu. Nilikuwa nalilia sana imani yangu. Nilikuwa nasikia kama nimechukua muda kutunza imani, lakini huku mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Naona kama nitapoteza imani. Kusema tu ule ukweli wa Mungu. Nilikuwa naona kama nimeriski kukuja huku, hasa masuala ya imani peke yake. Maana nilikuja nikapata watu wamerelax. Ni kama ni wasabato, wale ambao wachache ambao walikuwa ni wasabato pia nao hawakuwa serious. Hawakuwa serious. Unapata siku ya sabato mtu anaweza enda shambani akijisikia ama aende kanisa. Unapata siku ya sabato mtu ameenda shughuli zake, labda kwao kuna sherehe, anaenda sherehe ndio akuje. Kwa maana wengi wenye wameoleka pale wanatoka tu around.
Mm.
Sasa wako tu shughuli zao. Sasa mimi nikaa najiuliza, all the way from where I came from, nije kuingia kwa hii miradi ya shughuli zenye hazieleweki, sitakubali. Nikamwambia Mungu usiruhusu. Ile nuru yenye niko nayo nataka hapa ing'ae. Sitaki giza linifunike. Nilikuwa namwambia sitaki ile giza lenye liko huku linifunike. Nataka ile taa ambayo niko nayo iendelee kuwaka. Hasa kwa sababu ilikuwa mimi mwenyewe tayari nimesema hivyo. Nikawa najihusisha na zile shughuli ambazo zitafanya taa yangu iwake. Nuru yangu iendelee kuwa nuru. Bible study. Hata kuna wakati nilikuwa sina taa ya kusoma usiku. Nikamwambia Mungu nataka unipatie sola yenye naweza amka saa 9 nisome Biblia. Maanake ilikuwa nikimwona babangu anaamka usiku kusoma Biblia. Ana prepare masamoni yake. Sasa nikawa nasema pia mimi nataka niwe na taa usiku niamke nisome Biblia. Maana najua nikisoma Biblia, nikiwa ninasifu, nikiwa ninaomba, imani yangu haiwezi tingishika. Hizo ndo silaha ambazo nilikuwa nasema nikiwa nazo nitaweza kusimama. Nikawa najikaza. Maana sina mtu hata saa hii, nilikuwa sina mtu mwenye zamfuata ni advise mambo ya kiroho huko, hakuna. Hakuna hata mmoja hivi.
Mm.
Anakaa tu confused. Unaona mtu anaenda kiroho, mara nyingine unaona ana bend side nyingine. Nikasema hiyo sitaki.
Mm.
Sikufundishwa hiyo. Sasa akasema hapa ni mimi na wewe Yesu. Ukiniacha sasa nitakorogeka, sitaki nikorogeke, nataka niwe sober, nishike Mungu vizuri. Na Mungu nisaidie. Ni maombi yamenisaidia. Ni maombi, nimeomba.
Mm.
Kama ni kuomba, nimeomba.
Mm. Mm.
Watu wanajua mimi ni wa kuomba, maana nilikuwa nahofia imani yangu na ya watoto wangu.
Mm. Hivyo ukiangalia unaona kama Mungu alikuwa na sababu ya kukuleta hapa.
Haya, Mungu alikuwa na sababu, maana nilijaribu kujinasua, sikuweza. Nilijaribu kabisa. Hata kuna siku nilibehave funny kwa mume wangu, nilimwaktia nikana kwamba niko na mume mwingine ili nimchanganye, atoe interest.
Eh.
Sikufaulu. Nilijaribu ukora wote nijitoe kwa huo mchezo, lakini ikashindikana.
Eh. Mungu akasema ni hapa.
Mungu anasema ni hapa.
Mm.
Basi nikamwambia Mungu, kama umesema nimekuja huku na nikasema basi kuna sababu Mungu akunileta hapa. Kama umeleta nifanye kazi yako, basi nitaifanya.
Mm.
Nitaifanya. Na mimi naona Mungu ananisaidia.
Mm. Amen.
Naona Mungu ananisaidia. I'm not regretting anyway.
Amen.
Kwa sababu niko free kwenda kanisani, zile activities za kanisa zenye nilikuwa nataka nafanya.
Mm.
Sikia vizuri.
Na unafanya ukulima bado?
Silimi sana vile.
Eh.
Silimi sana vile. Maanake ukulima huko ni wewe umejipanga vizuri kimapema. Na sasa hivi vile mtoto ako shule, huyo amesimamia mtoto shuleni. Mimi mapato yangu ni machache saa hii. Sina pesa ya kugharamia mafuta, labor charge nini. Kwa nataka huyu kijana akimaliza nitakuwa niko free sasa.
Mm. Ndio urudi. Eh.
Sasa pesa yangu na invest kwa mambo ya shamba kabisa kabisa.
Mm. Mm. Wow. Mungu akubariki sana dada Fibi.
Amen.
Nashukuru Mungu nilikuja hapa Shakahola.
Amen.
Umenifunza mambo mengi sana na Mungu akubariki na akutumie.
Amen.
Ukiona wamama wanakutaja kwa ushuhuda wao, hiyo inamaanisha umetumika na Mungu kuleta tofauti sana katika maisha yao.
Amen.
Na Mungu akusaidie, sababu naona mahitaji hapa ni mengi.
Amen.
Kuna watu wanakutumainia kabisa, wanajua wewe ndio utawaondolea shida, na hiyo haiwezekani bila Mungu.
Haiwezekani.
Endelea kumtegemea kabisa kwa maombi kabisa, udumu huko na Mungu Awafanikishe ndio wajue yule Mungu unayetumia ni wa kweli.
Haiwezekani. Ndio nataka niwaonyeshe wajue kuna Mungu anayeweza. Na Mungu wetu si maskini.
Amen. Eh.
Mungu wetu si maskini.
Mm.
Tukimwomba kwa uaminifu anatupa.
Mm.
Bora tu nia iwe ni safi. Kile kitu ambacho nataka kukupatia unataka kufanyia nini?
Mm.
Kwa mfano mwambie Mungu nataka unipatie pesa ninunue mafuta niende ministry. Anaweza kunyima kweli?
Hata kunya ni mwaminifu.
Hata kunyima. Ni mwaminifu.
Mm.
Mimi nimemwona Mungu. Sijuti.
Mm.
Sijuti.
Amen.
Pale mwanzo nilipokuwa sijajua Mungu amenileta huku kwa nini, tulikuwa naweza kaa nika regret. Nikasema mbona? Sasa nilipojielewa kwamba Mungu hajanileta huku bure, I'm happy.
Amen.
Niko tu na furaha.
Amen. Basi mtazamaji, naona kama Sami Kombe anashinda akiniambia kwamba muda wetu umeisha, lakini mimi siondoki Shakahola kwa sasa. Naomba Mungu akubariki, na hebu fikiria wewe umeleta tofauti gani katika maisha ya mwenzako. Kwa hivyo usiwe wewe ni Mkristo tu, bali tumia hiyo nuru ambayo Mungu amekupa. Mungu akubariki mpaka tuonane siku nyingine, na hebu tuandikie tu kama una swali, kama unahitaji maombi, unapitia changamoto fulani, nambari yetu ya simu iko hapo kando na runinga yako. Tutumie barua pepe ama tupigie simu. Mungu akubariki.